80 nyuma kule. Anapiga oni. Yaani gari mbele ziko 100, yeye yuko kule 20 anapiga oni.
Kuna tatizo ambayo friend of Simba wakikosa maslahi ndani ya Simba Sports Club, wewe hata kama unakunya dhahabu lazima.
Masiala ni ningekuja kwa mabusu huku Zanzibar. Angebakia yule. Masatu
Wanafurahia vitu ambavyo wanavyofanya GSM au wanachofanya engineer ndio vitu walikuwa wanavyovitaka Yanga juu. Kumbe kuna watu wanaenda kuchokea chooni. Kumbe kuna watu wanatumia hela zao kwenda kutupigisha shoti tupate matokeo mabovu. Salamu kuna Ikulu.
safi kabisa pale.
Chamwino kuna Ikulu. Kwa nini Dar es Salaam Ikulu haifi?
Nikwambie, shida moja anaipata pale kwa Msimbazi kuna spika kama 400, kila spika anaonga jambo lake. Kwanza ingekuwa Yanga tungaza kudai jengo.
Hii inakwenda kuleta shida kwa sababu kuna baadhi ya watu pale wanakwenda kutumikia, wao wanakuwa hawamo kwenye tenga. Anakubali nani?
Ama ni ngumu.
Sema mbona tumekwenda kupanga kwa mtu tena chumba viwili? Kule Masaki viko vyumba viwili tu.
Kama nisikilize bwana.
Unanielewa?
Hawa Masaka waliko kwenda ni Simba ndio timu pekee ya Afrika ambayo inashiriki Champions League hatua makundi.
Matokeo anayo.
Haiongelee mechi inayocheza, inazungumza uongozi.
Lakini pale klabu panatakiwa kuwe kuna mazingira watu waambiwe hili ndio chimbuko la Simba. Muona Makawila anaongea jambo lolote kwenye panchi hilo, ujue hilo la kweli.
Ila
Kwa masiara ni
Lakini ile mimi nawaambia Simba anakuchora
uongo huo.
Wangu sasa hivi Simba ilivyofikia haiwezi kutawalika tena na wala haiwezi kuwa na amani.
Sawa.
sawa kama vile
Wewe huyu
Mwambie lini?
kama
Mwambie lini?
anavyoongea huyu.
Huyo anatuchomesha.
Huyu anatamani lizidi.
Huyo anataka ikae
wa mpira. Umeona mchezo wa mpira, tukio mama ni matokeo.
Ndio maana ukaitwa mchezo wa
Jumapili tu.
mambo yanafanya hivi.
Yaani Jumapili yani kama gwaride vile. Nyuma geuka, yaenda kwa top.
malisho ya nguruwe apeleke ng'ombe.
Malisha nguruwe.
Apeleke ng'ombe.
Kivipi?
Mwenyekiti wao ni kama nyoka anakula biskuti tu.
Nyoka anakula biskuti anakuaje?
Unaweza toka mchumu, si kama anacheza na ngoma yule. Nyoka anamtia mpaka sehemu za siri, anatoka upande wa pili kwenye
kiungo huyo.
Bango linasomeka kama I love Zanzibar. Niko na ndugu zangu hapa, lebo ya Finest wote wamefika hapo. Kwa kifupi, familia yote imehamia Zanzibar. Nyuma ya kamera yuko Ramadhani Micharazo na jezi yake ya Yanga. Yaani yeye nenda naye kokote, lakini Yanga iko mbele. Kwanza niseme kabisa ya kwamba tunawashukuru familia, pasipo ninyi sisi tusingekuwa tumetua ardhi ya Zanzibar. Tuko wote hapa Zanzibar na kilichotuleta ni kitu kimoja tu, mechi kati ya Azam akimkaribisha Wydad CAF Confederation saa 1 leo usiku. Miraji mara moja Chego avao moja mataifa X Factor wa Finest Online.
Awe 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 awe.
Kwema? Shwari.
E bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Chagamba, mimi nipo poa sana na familia yangu ipo poa.
Ndio.
Na kikubwa naombea dua familia Finest Online. Kitu walichokifanya ni kikubwa mno.
Mno.
Yaani ni kikubwa mno. Yaani kama kolabo, yani umeunganisha wale watu ambao wapo kwenye hit, afu umeweka pamoja.
Ndio.
Si masiara kupiga kolabo na Makawila na itetea Yanga yake. Umeona? Si masiara kupiga kolabo na Mzee Masato anamtetea Mangungu wake.
Ndio.
Wacha gaba. Kwa hiyo mimi nashukuru sana familia. Familia Finest, kitu walichokifanya kikubwa sana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awaweke, awajalie afya njema, awajalie mwisho mwema, wasituchoke vijana wao.
Ndio. Ndio.
Kuna vingi sana tunahitaji kujifunza kupitia wao.
Ndio.
Sijui na neno la Chagamba. Kwa hiyo chochote tutachowaomba kilichokuwa cha kheri, kitu ambacho cha kujifunza, basi chochote wanachojaliwa sisi tunakipokea, kwa sababu hakuna mara moja, hakuna Makawila, hakuna Chagamba, hakuna Masatu, hakuna kameramani. Micharazo, hebu njoo ndugu yangu, njoo kwanza.
Waachie kwanza uje mara moja.
Njoo kwanza.
Ila begi uvue hilo.
Njoo, njoo. Begi hili lina harakati zake.
Hii na vifaa sasa.
Njoo. E bwana, huyu ndo kameramani wa Finest Online anaitwa Lama Micharazo. Mimi napata tabu. Yaani anacheza Azam kwa jezi ya Yanga. Yanga jamani. Wapo Algeria anakwambiaje? Chama kokote linawakilishwa bwana. Huyu bwana na Chagamba. Bwana anakula chungu kimoja. Mimi napataga tabu sana Simba inapopataga matatizo mabaya kwa sababu ya hawa watu wawili. Bwana huyu ndo kameramani Lama Micharazo.
Rama Micharazo.
Bwana wasalimie familia.
Tunawashukuru familia, tumefika salama ndugu zetu. Bila nyinyi hakuna sisi.
Haya, rudi kwenye kamera.
Nenda rudi kwenye majukumu yako. Bwana Makawila, kitu ambacho Miraji amekisahau ni kwamba kufanya kolabo na wewe, kufanya kolabo na Mzee Masatu ni kitu kigumu, lakini amesahau kusema kwamba kuifanya hiyo kolabo Zanzibar.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio da, Zanzibar.
Ndio nashangaa.
Amesahau hilo.
Kwanza tupo Zanzibar, natakiwa ileweke make ubao kama mtu aone vizuri. Tuko visiwani na tunashukuru na familia yetu wamekuwa daraja la sisi kufika hapa.
Ndio.
Kwa hiyo Hatuna neno jingine au kubwa zaidi ya kuwapa shukrani na kuwaombea kwa Mungu awape afya njema na maisha marefu, sababu tunaamini kupitia mtaji wa afya njema na maisha ambao bado Mungu ameendelea kuwapa kuwepo hapa duniani ndio imefanya kutupa kile ambacho kimetufanya tufike Zanzibar.
Sawa sawa.
Kwa tunashukuru sana. Shout out kwao. Tunawategemea na tunawaheshimu na tunapenda.
Ndio. Ndio. Umeona Zanzibar lakini?
Haya, sasa hizi hapa niko visiwani shemia hapa naona kama unanichelewesha nikakutana biliani sasa hizi. Maana unapodondoka Zanzibar lazima sasa utakula ming'oko huku ndugu yangu. Hii sio Mtwara she.
Kwanza anajua ming'oko ni nini?
Hii ni Zanzibar, unajua ming'oko?
Ming'oko ndo nini?
Ah, hiyo Makonde hata ukimpa mchele lazima atoke na hata 400 kwenye mfuko. Haya, kwenye kikapu.
Mizizi, mizizi.
Zamani kuna basi moja kule kusini unajua inaitwa Yegu Safari, nyuma limeandikwa unakataa ugali, yani kafuraha kuuliza. Yaani hilo huwezi kukosa ming'oko hilo na panya za kuchoza kukausha kutoka mjini Masasi au kosi na kuku wengi, kwa sababu mji kusini kula sana kuku.
Kwa hiyo bado.
Ukienda Masasi kuna soko bana atakonga mamba Mtwara tena narudisha nyumbani. Leo niko Zanzibar, nipo kwenye mji wa Abedi Amani Karume.
Tumalizie. Ndio.
Hii ni historia nyingine Chagamba. Kwa hiyo nimekuja kuchukua tuseme
Wacha wewe.
Ubani kidogo.
kupata ubani kidogo wa sehemu ambako Young Africans imeasisiwa.
Ndio.
Yani kama hujafika Zanzibar na wewe mwana Yanga na kwa kidogo. Kwa hiyo nimekuja hapa, lakini lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kwa support Azam kuelekea mchezo ambao utafanyika leo saa 1 jioni hapa mjini Zanzibar, na sisi tupo hapa. Lakini hii yote imefanyika kwa udhamini wa wanafamilia wetu.
Sawa sawa.
Yes, hawa ndio wadhamini wetu ambao wametufikisha hapa. Kwa hiyo na sisi tunaambia wanafamilia, likitokea lolote ambao wanahisi sisi kama familia tuna uwezo wa kufanya chochote kwa wao wasisite. Ni kama vile ambavyo sisi tunakuja na wao nao nafasi ya kuja kwetu, tukasaidiana kile ambacho Mungu ametujalia, kama ikiwa kusema, kama ikiwa labda tangazo na nini, tunaweza tukafanya kama familia na sisi kurejesha kile ambacho Mungu ametubariki kwa wao na kama wanafamilia yetu.
Ndio. Ndio. Micharazo, naomba umzoom kidogo shemeji yangu. Jana wakati tunamaliza shemeji aliloa wakili wa mwenyekiti wa Simba Mangungu upo?
Ah, wala msio na hofu. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini na ni wakili wa Mangungu.
Na ni wakili.
Kwa sababu mimi mtaalamu wa sheria, hakuna shaka mimi kumtetea Mangungu mpaka mtaniua. Maadamu hili wanaokuja nalo. Lakini kubwa tulizungumza kwamba tuishukuru kwanza wanafamilia.
Ndio.
Leo tuna furaha kubwa. Bila wao wanafamilia wa Finest Online, sisi tungekuwepo ndani ya ardhi ya Hussein Mwinyi.
Ya Zanzibar. Ndio.
Leo tuna enjoy, tunapenda, lakini Mungu awajalie maisha marefu na Mungu awazidishie sehemu walipotoa. Na pia kama ndugu yangu alivyosema, usituchoke. Sisi ni wanafamilia. Mwanafamilia ukimchoka umemtupa.
Sawa sawa.
Tunahitaji wengi zaidi, yani nguvu yao ikiwezekana iongezeke zaidi ya hili iongezeka, kwa sababu zaidi ya hili iongezeka.
Iongezeke zaidi ya hii.
Lakini tunawashukuru kwa moyo wao wa kujitolea kutuona sisi kweli wanafamilia ya pamoja.
Mimi naomba kitu kimoja ya kwamba zoom out sasa tuonekane wote sasa. Wewe kameramani vipi? Sisi tumefikia Michenzani. Kwa wanafamilia ambao wanapatikana Zanzibar ni rahisi sana kukutana na sisi eneo lile Michenzani. Ila kwa hapa tuko soko la Darajani. Ukifika sehemu ambayo unakutana na hichi kitu, maana yake uko soko la Darajani hapa Zanzibar. Lakini kabla sijawaaga ninyi ama kuwaaga ndugu zangu hawa, jana mimi nilisikia kuna kiongozi mmoja wa Simba anasema kwamba wapo viongozi wa Simba ambao wanafurahia Simba ikifungwa.
Kuna baadhi yao wana matatizo ya afya ya akili. Mbona nataka kumalizia? Ndio maana nimekubonyeza, nikaona kama sana nataka kuruka viunzi Chagamba. Sikiliza Chagamba, malisho ya nguruwe apeleke ng'ombe.
Malisho nguruwe kivipi?
Apeleke ng'ombe. Ah, sasa malisho ya nguruwe si unajua, nguruwe anakula vitu ambavyo vingi anakula binadamu. Nyanya nyanya zikatakata mafenesi na nini. Sasa ng'ombe anapenda hivyo, ng'ombe anapenda majani. Kwa hiyo Simba ni malisho ya nguruwe. Huwezi kukuta ng'ombe huko.
We.
Sasa yeye kama wewe upo na watu ambao wana matatizo ya afya ya akili katika kundi moja, na wewe tukuweke wapi? Maana yule sio dokta na sio hospitali. Kwa hiyo yule amezungumza, ameshinda tu kusema kama viongozi wa Simba tuna matatizo ya afya ya akili. Na hii sio shida, watu wengi wanao shida hiyo.
Hiyo.
Mtu mwenye matatizo ya afya ya akili anashindwa kutoa, anasema kupata majibu kwenye anapokuja matatizo, anashindwa kuyaenda na kupata majibu.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Unaweza kuona yuko foleni ya gari 100, yeye yuko gari ya 80 nyuma kule.
Ana overtake.
Anapiga honi. Yaani gari mbele ziko 100, yeye yuko kule 20 anapiga honi. Sasa ina maana hao wote hataki kutembea. Kwa hiyo yale matatizo ya afya ya akili ni sehemu ambayo mtu hata kwenye matamshi, kwenye ukimtazama usoni, unaona ukiangalia viongozi wa Simba, hebu msikize ukimuuliza Murtaza na wengine, hata yule mwenyewe aliyosema. Kwa hiyo wamejizungumza vile walivyo. Na mimi nimependa kwa sababu hii amejisemea wenyewe. Tungesema sisi tungesema tumatukana.
Ndio.
Amesema mwenyewe kwamba baadhi ya viongozi wa Simba anachekea chooni. Mtoto atakumpiga mtoto wa Mbagala, shabiki la CAF mdogo wangu. Lakini leo kaja kuzungumza mtu mkubwa Simba.
Unajua ile afya ya akili alizungumza yule mzee, ukiangalia tu wanavyorudishwa wale wazee, vijana kushindwa kuiongoza Simba na kupewa nafasi nani, unaona kama kuna shida. Kwa hiyo amezungumza ukweli na anapaswa kulindwa kwamba kweli viongozi wa Simba wana matatizo. Sasa sio baadhi, ni wengi kama sio wote wana matatizo. Pamoja na anasema mwenyewe hayuko sawa.
Kwa hiyo shemeji utakutetea nini?
Sita kutetea.
Wakili.
Katika hili siwezi kulitetea. Hii barua mimi nimeisupport kwa sababu hili jambo nilikuwa nalipigia kelele mara nyingi.
Ipi?
Nilikuwa nazungumza kwanza katiba yetu ina matatizo na muundo wa uongozi una shida. Sio, umenielewa? Na hili mimi nilimuonya Mo mapema sana kwamba kuchukua watu walioko ndani ya Simba uliowakuta waliopita kwenye madaraka ukaendelea kufanya nao kazi, mwisho wa siku utakwenda kupata shida. Iga mfano wa GSM, kaenda na watu cream katika Yanga. Hakuna mtu alikuwa anamjua engineer ndani ya Yanga. Lakini leo Yanga imeimarika imarike.
Imeimarika.
Sasa hivi watu wanahangaika watu wa Yanga kumjua engineer ni nani walioko ndani ya Yanga. Lakini huwezi kuwakuta mtu kashakuwa mwenyekiti wa Simba, kashakuwa katibu wa Simba, kashakuwa zumwe kazini wa Simba, kashakuwa mjumbe wa Simba, kashakuwa ukafanya nao kazi, wakikosa maslahi wale lazima wewe ung'oke.
Lazima utoke.
Ndio kilichotukuta sasa hivi hapa. Hiyo barua kutoka BMT na ni serikali. Simba ni timu ya serikali. Mnakataa kwa mabadiliko ya katiba? Ndio tulikuwa tunahitaji hiyo sasa.
Kumbe mlikuwa mnahitaji shemeji.
Tulikuwa tunahitaji kwa sababu makao makuu hawezi kutupelekea Masaki. Makao makuu ya klabu ya Simba tukabaki ndani ya klabu ya Simba. Haya nimezungumza muda mrefu sana.
Kwa shemeji jana ulifurahi?
Nimefurahi mimi kwa wastani. Nimefurahi sana. Kwa sababu katiba tuliyokuwa nayo hamwezi kuwa klabu ya Simba na mwenyekiti.
Ndio.
Kwa mwekezaji kuna mwenyekiti.
Ndio.
Huyu mwenye 49 ndio amekuwa na nguvu kuliko mtu mwenye 51 mwenye mali.
Ndio.
Sasa ndio kuingia kilini. Yaani mimi unikaribisha kuja kupanga kwako afu nifanye nyumba ya kwangu.
Sasa shemeji, hapa ukiachana na hicho anachokizungumza, hapa kuna swala la viongozi wa Simba, timu ikifungwa wanasherehekea.
Hilo linafahamika kwa sababu ni wenyewe wenyewe friend of Simba wakikosa maslahi ndani ya Simba. Haya yote yapatikana. Hata hii katiba unakwenda kuibadilisha. Mimi naomba kama wanaibadilisha waweke kipengele kwamba viongozi watakaokuja wapya wasio tayari ambao washawahi kuiongoza klabu ya Simba, tutakuwa tumefanikiwa.
Kipi?
Angalia katika Yanga. Yanga ni cream kabisa. Yaani wamekuja watu wapya kabisa, Yanga hawajui. Lakini leo Yanga inaimarika, haina vurugu, haina mgogoro. Huwezi kukuta chochote sasa kwenye Yanga zaidi ya kuwaza mpira unachezwaje, tunashindaje, au tumefungwa tunafanyaje? Ndio unachokuwa wana Yanga wanakuwa nacho sasa hivi. Lakini sisi kwa sababu kuna tatizo ambayo friend of Simba. Wakikosa maslahi ndani ya Simba Sports Club, wewe hata kama unakunya dhahabu lazima uondoke katika Simba.
Ngoja. Miraji.
Ona, huyu anapenda shoti za Simba huyu.
Sasa tunaanzia wapi Miraji?
Chagamba, Chagamba, ogopa sana vita.
Hebu mzoom kidogo Miraji hata muone.
Ogopa sana vita ya watu walioshiba.
Ya watu waloshiba.
Yaani ukiona watu wanaopigana vita afu watu wenye hela wameshiba, hiyo vita mzito.
Kivipi? Kivipi?
Si kila mtu anamvimbia mwenzake. Sasa wewe unavyofikiri Chagamba, wale viongozi wa Simba waliokuwa pale juu, nani pale amiliki milioni 400 500? Nitajie nani?
Ambaye hamiliki.
Nani?
Sidhani kwa sababu wale wote pesa ipo.
Sasa wale wameshiba ndio maana wanatunishiana misuli. Kitu cha kwanza alichowini engineer au GSM, aliingia Yanga alikuta ina njaa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Akajikuta mwenye pesa peke yake. Ndio maana alikuwa na uwezo kufanya chochote anachokitaka yeye. Lakini kwa nini Yanga walikuwa wanafurahia vitu ambavyo wanavyovifanya GSM au wanachofanya engineer ndio vitu walikuwa wanavyovitaka Yanga. Mchezo wa mpira. Umeona mchezo wa mpira, tukio mama ni matokeo.
Ndio maana ukaitwa mchezo wa mpira.
Tukio mama na matokeo.
Matokeo.
Ukitaka kugusa uwanja, timu ikipata matokeo ugusi uwanja.
Sio na mamluki wewe.
Ukitaka kugusa jengo baya, timu kama ina matokeo ugusi jengo baya. Matokeo mama ni nini? Ndio maana watu wanakuambia wewe San Siro leo uwanja wa Manispaa, Inter ana uwanja, AC Milan ana uwanja.
Ni matokeo.
Sasa mimi nakuwa uwanja wa nini? Si Benjamini unatosha? Kwani sio wangu? Hakuna kodi yangu, hakuna jasho langu.
Ipo. Ipo.
Hivyo vitu ambavyo unavyoviongea Chagamba, kwa sababu mchezo wa mpira matokeo mama unapata.
Yakikosekana
Sijui unanielewa? Chagamba, kwetu sisi watu pale wanatunishana misuli kwa sababu wana pesa. Lakini yule Mo kama angekuwa na pesa peke yake, hawa chini wamiliki milioni 200, 100 au 300, haki ya Mungu mimi nakwambia Chagamba, kila kitu kingekuwa shwari.
Sasa Miraji mimi naona kama kadi muda unavyo
Sasa nenda kamguse Swedi, kamguse Try Again, kamguse Mangungu, sijui unanielewa, kamguse Magoli. Umeona eh? Nenda kagusa kina Sanoa, afu kaangalie kama wana njaa. Sasa ogopa vita ya watu walioshiba.
Hawana njaa.
Haiishi mapema hiyo. Hiyo haiishi mapema hiyo. Ukraine na Urusi wana hela wewe.
Wana hela.
Mpaka leo.
Angalia si vita zetu hapa. Kankani kuvae. Dakika mbili tumeuana, goma limepotea. Kwa sababu sisi njaa. Sijui unanielewa Chagamba. Chagamba mimi nilishakwambia magoli jana kaenda kurudia kila kitu. Mimi mara kwanza nilivyoongea tahadhari nilivyoiona mbele, watu wakanitafsiri vibaya. Chagamba, kabla hujahurumiwa jihurumie mwenyewe Kwanza.
kwanza.
Sisi tunaweza tukaihurumia Simba. Je, viongozi walikopo pale wanao uwezo wa kuihurumia Simba?
Swali hilo.
Hawana uwezo wa kuihurumia Simba. Basi hurumia nafsi yako, kwa sababu Chagamba, familia inanitegemea.
Ndio.
Ndugu na marafiki na jamaa wananitegemea.
Ndio.
Ndio maana wamenileta Zanzibar. Wanatakiwa watambue vitu hivi Mpira una furaha mbaya, mpira una huzuni mbaya.
viwili.
Ndio maana mtu kwa furaha yake anatoka Australia mpaka anakuja Tanzania. Hiyo ni furaha. Lakini mwambie baada ya matokeo mabovu arudi zake Australia.
Oya kwa mbali.
Mbali kichizi.
Lakini sasa Miraji
panakuwa karibu, akiendelea tena kupata furaha. Chagamba, mimi narudia tena. Viongozi wa Simba yaani sisi hawatuhurumii.
Lakini sasa Miraji,
sisi wenyewe tujihurumie. Angalia sasa mawagaaga yalikopo pale juu. Kumbe kuna watu wanaenda kuchokea chooni. Kumbe kuna watu wanatumia hela zao kwenda kutupigisha shoti tupate matokeo mabovu. Hivyo Chagamba
aliongea, ujue kumbuka ni kiongozi mkubwa sana. Yaani ndio kiongozi mkubwa zaidi wa bodi ya Simba hujaliongea, unajua ni mwenyekiti. Maana yake zungumzo kama engineer aje kusema kuna watu wanachekea chooni Yanga. Alafu wewe unaona question. Yaani wewe engineer ndio top. Ina maana leo alichokisema ni cha ukweli kama kuna watu wanachekea chooni. Na mimi naangalia mbona matokeo hata akifungwa mtu aongei sana, yaani kiongozi kafungwa goli 5 na Yanga asononeki sana.
Makawila. Alafu sasa Makawila kuna kitu kimoja hapo kashindwa kukiongezea. Yaani kauli ile kama vile atoe gharibu sio engineer.
Kama upande wa bosi
Atoe gharibu sio engineer, kwa sababu unavyosema magoli kwa cheo chake kwa sasa hivi kabla Jumamosi, kwa sababu ile Jumamosi anaenda kuvuliwa ujue. Anakuwa. Oya! Oya! Mwakani tupo naye. We kapambania ugali ipo jikoni mpaka umeingia kwenye sahani umtoe. We, oya wewe. Chagamba.
Kwamba kapambania ugali.
Ndio maana alikuwa anajua.
Ndio.
Ndio maana alikuwa anajua kinachoendelea. Ndio maana kila ukipiga pressure akamwambia mara moja, wewe hujui wewe. Mimi najua mbele naenda kuwa nani. Haya, Jumamosi tu. Yaani Jumapili tu.
Mambo yanafanyika.
Yaani Jumapili yani kama gwaride vile. Nyuma geuka, yaenda kwa topu. Wewe umesemaje? 1 2 3 na nini na nini? Ah, nitafikiria. Kawa hivyo. Kawa hivyo. Yaani Jumapili anakuwa hivyo.
Kwamba akishakuwa mtu wa mwisho kabla juu.
Yaani wewe na miela yako. Wewe ndo anaamua.
Kwamba anampa nani?
Yaani yeye ndo anaamua. Yaani yeye nyuma geuka. Yaani ulogopa wa kwanza.
Msikize wakili.
Kwa hiyo ina maana
Wakili unazungumza, shemeji sogea.
Mimi kwa mtazamo wangu, sasa hivi Simba ilivyofikia haiwezi kutawalika tena wala haiwezi kuwa na amani. Yaani wangefanya kitu kikubwa kimoja, hii katiba mpya wangeiua. Kwamba waiue. Kwanza mkutano mkuu wa Jumapili waue, warudishe klabu kwa wanachama kama ilivyokuwa mwanzo, ndio tuanze upya. Hivi itakuwa ndio salama. Lakini kwa hali hii ilivyo, kwa Simba ilivyokuwa sasa hivi hapa, waiache wakaamend ile katiba, vipengele vinavyotaka kuviweka, bado kuna shida kwa sababu kuna watu wanakwenda kukatika kukaa pembeni wakati tayari washaingia jikoni. So umenielewa? Yaani kama wanachama wa klabu ya Simba wanaipenda Simba yenyewe, wakasema turudi kwenye katiba yetu ya mwaka 2017, 17 na 16 ambayo inamiliki klabu ya Simba kila kitu. Alafu sasa tufanye uchaguzi upya wa kuweza kutafuta viongozi wa kuweza kuitengeneza klabu ya Simba. Lakini kama tutakubaliana Jumapili kwenda kuiamend kwa vipengele vilivyoletwa, bado kuna matatizo makubwa kwa sababu kuna watu wanakwenda kukaa pembeni ambao tayari washakaa jikoni. Hakuna mtu anayekubali.
Kwa hiyo kutoka una shida zaidi.
Kuna shida kama alivyosema, kuna shida ya viongozi walio katika Simba kama ninavyowataja, wengi wana hela. Wale pango pakavu tia mchuzi Simba wa kuhesabu
hawapewi nafasi.
Kwanza unasogeaje? Au friend of Simba wote wanajiweza. Ndio nimekuambia ndio tatizo kubwa. Na Simba wanaijua vilivyo faida yake, utamu wake, mafuta, yani wanaijua vizuri. Kwa hiyo hiyo akienda kwa Mendi, mimi niombe wanachama na wazee wa klabu ya Simba, wakina Matumla, wako wazee wengi, wairudishe klabu yao. Jumapili wasema tunaua katiba ya mwaka 2021 22 tunaiua, na hii katiba tunarudisha katiba yetu ya zamani. Kwa hiyo tunakuwa na mwenyekiti wa klabu ya Simba na wale wajumbe 7. Alafu tutatafuta mwekezaji ni nani, tutakaa vizuri kutengeneza muundo. Wasipofanya hivyo, Uwanjani tutasusa kwa tunaangalia uchochoroni kwenye vibanda umiza.
Kwanza ni muombe mzee wangu Masatu. Huwezi kuwa sio Simba, lazima uendelee kusupport Simba. Simba itaenda itakaa tu sawa. Itakaa sawa kama vile
Huyu anaongea.
Huyo anachomesha. Huyo anataka ikae hivi hivi leo apite kwenye mbavu. Weka maiki kwa Miraji.
Ngoja malizia. Malizia kama goli ukosie. Mbona kama anafanya unafiki?
Mimi nilimwambia kocha abaki, mbona kamfukuza? Mimi nilimwambia kocha abaki, kocha mzuri, mbona amemfukuza?
Yule Romain Folz.
Nani?
Tena huyu ndo alikuwa hamtaki.
Masiala ni ningekuja kwa mabusu huku Zanzibar. Angebakia yule. Masatu baada ya matokeo yale. Mimi nilikuwa nasubiri mechi ya kufungwa kwa sababu sinajua viongozi watu wengi wa Tanzania hawaoni mbali kwenye mpira. Wanasubiri mpaka matokeo mabovu. Mleno sakaja Mleno. Leta Simba sasa, Mleno ukaja. Chini ya goli tatu naweza kushabikia Yanga kwa Simba hii.
Mimi namkatisha kidogo. Ukimwona Makawila anaongea jambo lolote kwenye panchi hilo, ujue hilo la kweli. Lakini ile mimi nawaambia Simba anakuchora.
Nikwambie, shida moja anaipata pale kwa Msimbazi kuna spika kama 400, kila spika anaongea jambo lake. Kwanza ingekuwa Yanga tungeanza kudai jengo lile. Wale wote wapangaji waondoke kwanza, tuweke kama makao makuu pale. Tungeanza kudai pale. Wewe ukitaka kuona nataka duka pale Jangwani. Mpaka leo ile eneo la Yanga ile watu wanataka pale wakafanya biashara hii ya nini ya transporter. Mpaka leo hajapangishwa pale. Tunakaa tunakunywa kahawa tu. Fanya masiala ni. Sisi sasa hivi ngoko kama Simba anavyoendelea tushaja Jangwani sasa anaja wapi? Masaki wenyewe anaingia na kadi, huwa na kadi.
Kwanza Masaki penyewe wanavyofahamu.
Au anapajua.
Alienda siku moja.
Kaja kiongozi vyombo mkaribisha kwenye maturubai, huwa ataingizwa ndani. Wewe huwezi kwenda kule, wewe timu ishanyang'anywa bwana. Mpe Miraji maiki aongee tumalize hapa.
Chagamba, mimi namuelewa Makawila, nimemuelewa sana mzee Masatu. Chagamba, hauwezi ukarudi kwenye jengo. Sijui unanielewa? Kama wewe unalikataa jengo lako.
Vipi sasa?
Kwanza sisi wenyewe Simba tushalikataa jengo letu, ndio maana tumeweka wapangaji.
Mmelikataje? Mmelikataje?
Tumehama.
Nyie si mmeamua kuwaachia wale?
Tupo wapi? Tumelikataa kwa sababu Chagamba ukisema kibiashara, ukisema kibiashara, kwani asili ya Simba ipo wapi?
Pale Msimbazi.
Msimbazi.
Mimi ndo nimekuwa
naiona. Wewe unajua lile jengo linalipa bei gani kwa mwaka?
Sijajua.
Hujajua? Sasa nakwambia kiasi kinacholipa pale kwa mwaka, Simba hawana shida na kile kiasi. Chagamba, hata kama wachezaji hawakai pale, hata kama mikutano mikuu haikai pale, lakini pale klabu panatakiwa kuwe kuna mazingira watu waambiwe hili ndio chimbuko la Simba. Chagamba sasa hivi ukipita Msimbazi ukiambia hapa Simba ndio kazaliwa, wewe hujui.
Na mimi ninavyoona ile neno sijui klabu ya Simba litakuja kufutwa.
Nisikilize basi, nakwambiaje? Nakwambiaje? Manchester City wana makao makuu yao mjini kabisa. Kwa nini usingeka biashara pale? Hakuna biashara. Simba ile ni sehemu yao kumbukumbu, itakuwa lazima iendelee kubakia.
Chagamba, pale panatakiwa wachezaji wanaposainishwa mikataba wasainishwe pale Kuwa kuna ofisi, vikao vile vya dharura kama vile wanavyofanyaga viongozi juzi hapa kipindi ambacho wanajadili kuhusu mchezo wetu na Petro.
Msimbazi.
Wangekuwa wanafanya pale, kwa sababu ukiangalia unakuta watu wenyewe wanakuja labda 15, 20, wao wanavyofikiri ile jengo hawakai.
Wanakaa.
Maana yake wangerekebisha, kuna baadhi ya vitu vya dharura. Mbona zile kamati zetu zingekuwa zinaanza pale. Sijui unanielewa? Sasa wewe Chagamba, kama jengo umelipangisha afu umeenda kupanga sehemu nyingine, wewe jengo lako umelikataa. Yaani hivyo wewe Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Simba kule Masaki kwao Wamefanyaje?
sio kwao. Wamepanga.
Hivyo Chagamba, mimi naacha nyumba yangu naenda kupanga nyumba ya mtu mwingine. Chagamba, kweli mimi nyumba yangu naipenda?
Ngoja, mbona kama michazo anacheka?
Lazima acheke kwa sababu kitu ninachokiongea ni cha kweli. Yaani kitu anachofurahi Micharazo anaona mara moja anachoongea ni cha kweli. Chagamba, kule Masaki pangekuwa ni kwetu. Mbona ingekuwa sawa. Au ingekuwa zile ofisi zipo Bunju, ingekuwa ni sawa.
Kwa sasa Miraji hapa
mbona, lakini Masaki tumepanga pale Chagamba Msimbazi, si ndio? Kuna nani? Lile jengo halitakiwi kuwa na wapangaji. Sio, unanielewa?
Naanza kuona kama
jengo linatakiwa lirekebishwe, hiyo ndio iwe saini ya nini? Ya Simba. Dar es Salaam kuna Ikulu. Chamwino kuna Ikulu. Kwa nini Dar es Salaam Ikulu haifi? Maana yake ndio chimbuko la Ikulu. Mbona hata kama Chamwino ndio kubwa ndio bora, lakini kwa nini Dar es Salaam haifi? Ndio chimbuko. Haya, umesikia pale kakaa mara moja?
Sijasikia.
Maana yake hata kama kiongozi yoyote akai, ipo siku ataenda kukaa. Kwa hiyo usalama, ofisi zingine zote ndogo zipo pale. Hata sisi Msimbazi, Chagamba, palitakiwa pale mtu ukipita tuna gari.
Unaambiwa hii kweli hata kama jengo sio kubwa ya.
Jangwa anashindwa kupiga maandishi.
Leo hii Jangwani si umeliona? Jengo lao tunalicheka, tunafanya nini sio? Lakini angalia uhalisia. Ukipita tu unajua hapa Jangwani.
Unajua. Na wenyewe wenye jengo lao hapa.
Mfano mdogo. Mimi na wewe tumeenda South Africa.
Ndio.
Tumebahatika kutembea baadhi ya sehemu, si ndio? Tumefika kwenye uwanja wa Orlando Pirates. Uwanja wa Orlando Pirates upo Uswazi. Umeona kama hapa Dar es Salaam unaizungumzia Tandale.
Ndio.
Sijui unanielewa Manzese yake, si ndio? Lakini watu wameenda kuweka kwenye uhalisia wao.
Ndio nyumbani hapa.
Ndio nyumbani.
Yaani nikienda sehemu tofauti sio Pirate ilikuanzia.
Yaani unapohitaji Orlando Pirates ndio pale tunaweka dude letu hapa hapa. Kwa hiyo unapohitaja Simba kuna baadhi ya ofisi zao Ahmed sio anataka kuongea Msimbazi. Sijui kuna nataka mchezaji anataka kusainishwa Msimbazi. Kuna kikao cha dharura Msimbazi. Kama ofisi yale makubwa twende kuweka kwenye ardhi yetu, kwenye miliki yetu.
Hapo naambia ofisi kwa Masaki.
Yaani wewe unaiacha nyumba yako umepangisha 25,000 unaenda kupanga nyumba ya 2,000.
Shemeji, ulikuwa
Huko hivi shemeji, huko hivi. Miraji kagusa mbali. Pia nimsaisha anakosea Miraji anaposema kwamba ikuwe Dar es Salaam bado ipo na kule.
Anakosea nini?
Pia ile iliyokuwa Dodoma ni ya kwetu ya serikali tumejenga. Je, sisi tumekwenda kwa nini wasiosema kwamba hapa padogo tujenge kwenye uwanja wetu Bunju kama ulivyosema? Mbona tumekwenda kupanga kwa mtu tena chumba viwili? Kule Masaki viko vyumba viwili tu.
Nisikize kama nisikize bwana.
Unanielewa?
Hawa Masaka alikokwenda ni sehemu ambayo anamiliki Mohamed Dewji, wala sio sehemu ya Simba. Hata hiyo kodi yenyewe hakuna siku moja klabu ya Simba ikatoa ambayo tuna matumizi ikataja kodi inalipa Masaki. Ili ujue kama sehemu sio yao. Na pale rekodi za Simba zilizopo ni za kuanzia Mohamed Dewji alipokuwa Simba tu basi. Hakuna rekodi ya Simba mwaka 70 nenda kama utaiona pale. Kwa hiyo ile ni ofisi ya Mohamed Dewji baada ya kuchukua Simba kuona kama alivyosema yule mzee jana, kuna baadhi ya viongozi wanachekea chooni. Makao makuu ya klabu ya Simba ukimuuliza mtu yote sasa hivi makao makuu ya klabu ya Simba kwa wapi? Hajui ataje wapi. Sasa hiyo ndio timu pekee Afrika ambayo makao makuu yake huwezi kujua kwa wapi mpaka sasa hivi.
Sasa ndio matusi ndio tunatukana na hawa ndugu zetu.
Ngoja.
Na wako sahihi kututukana kwa sababu wanachozungumza ni uasilia.
Ndio.
Leo kweli klabu ya Simba watu wote ukienda jioni kuanzia saa 10 na kuendelea, weekend kuanzia saa 2 saa 3 wanacheza zuma, wanacheza karata, wanacheza bao, wanakunywa kahawa. Tunajuana wote kutokana kwenye ile jengo, lakini leo hili halipo kama anavyosema Miraji. Ghorofa 4 kule juu ndio watu wote walikuwa na kazi, wanacheza ngumi, sio wanafanya nini. Sasa hivi hakuna mtu anayemuuliza mtoto yote. Kafanya research kwanza Jumatatu. Eti makao makuu ya klabu ya Simba kwa wapi? Wewe muulize mtu yote pale Kariakoo, atakwambia mimi sijui.
Aya, na anamaliza sasa.
Chagamba mimi namalizia.
Maana
Kuna betting waende kule juu. Kuna betting washawekwa, watu washaweka mchele mfukoni.
Chagamba mimi namalizia, nilikwambia kufanya bato na Makawila akiwa kwenye fomu ni hatari.
ni hatari.
Hiyo ni hatari.
Hatari. Ndio.
Kufanya bato akiwa kwenye fomu.
Na Makawila akiwa kwenye fomu na kila kitu kiko upande wake, matokeo anayo.
Simba ndio timu pekee ya Afrika ambayo inashiriki Champions League hatua makundi. Haiongelee mechi inayocheza, inazungumza uongozi. Alafu anategemea atapata mafanikio. Niko pale.
Bale
Nichagulie jina.
Bana
jumba la treni. Miraji maliza.
Chagamba, bwana funga. Makawila leo kakaa vibaya.
Sawa sawa. Makawila leo amewakalia vibaya leo.
wewe maliza, maliza tumalize.
Ila shemeji, lile neno Simba Sports Club pale kwenye makao makuu ya Simba pale pameandikwa pale juu limeanza kufutika.
Naam. Sasa nani mwangalizi? Mimi nimeipigia kelele mapema. Uwezi ukahama kwa ukahamia Masaki. Hivi mzee anavaa kanda mbili, ana uwezo wa kutoka pale kaenda Masaki, mtu anatoka Mbagala.
Anapajua kwanza, anapajua.
Kwanza anapajua. Unanielewa? Yaani makosa makubwa ya kwanza na ya kwanza umepata Simba ni kuikataa klabu ya Simba.
Yaani kukataa makao makuu pale.
Yaani ndio nasema hivi, yani wana Simba kama kweli wana utulivu na akili timamu na wanataka mfano katika Simba. Jumapili tuikatae katiba ya mwaka 2021 na 22, turudi kwenye katiba yetu ya mwaka 2018 na 18 na 16, klabu irudi mikononi mwa wanachama. Ndio tuanzie hapo sasa kwenda mbele. Kama anakuja tunamtafuta mtu mwingine, kama anakuja huyo mwenyewe, lakini tuanze upya kwa hali ilivyo sasa hivi. Ndugu yangu azungumza maneno mazito sana, lakini unaweza ukaona kama ya kipuzi sana Miraji. Vita ya wote wenye njuruku, wenye hela, wenye shikeli.
Kwenye shekeli.
Yaani kwa sababu najua kama siwezi kuja kuomba msaada wewe mimi hata siku moja. Siwezi kukuheshimu kwa sababu mimi najitosheza katika maisha yangu. Uone na gari 3 4 5. Kila mtu unavyoona viongozi wale Friends of Simba, uani kila mtu ana gari 4 5. Unanielewa? Unamwambia nini?
Au mwambie chochote. Kipi hana?
Unamwambia nini? Alafu mipango yote ya Simba wana wao mikononi. Wewe unamwambia nini? Kwa hiyo turudishe klabu yetu kwenye mikono salama ya wanachama wa klabu ya Simba, tuanze moja. Lakini tukiacha tukafanya amendment ya hivi ilivyowekwa, si kumweka mwenyekiti ndio amegani, si namna gani na nini. Hii inakwenda kuleta shida kwa sababu kuna baadhi ya watu pale wanakwenda kutumikia, wao wanakuwa hawamo kwenye tenga. Anakubali nani?
Hapa ni ngumu shemeji.
Shemeji, kwa hiyo ni kama paredi Jumapili. Jumamosi, Jumapili ndio kwa paredi.
Nakwambia hivi, yani kukataa mabadiliko ya ile katiba ni kurejesha kwanza katiba ya zamani. Tukishaweka uongozi mpya wa klabu ya Simba wa kuanzia hapo ndio tunabadilisha katiba ya haya yaliyoletwa na nani? Na BMT. Wale ndio watasimamia sasa. Uongozi wa klabu ya Simba ndio utasimamia kuiamend ile katiba ya klabu ya Simba, ili sasa atakayekuja mwekezaji, kama tunamchukua Mo, tunamchukua mtu mwingine, kama tunatangaza waje wengine itakavyokuwa, sio? Lakini tayari hiyo mikononi mwa klabu yenyewe, wanachama wa klabu ya Simba wenyewe.
Sawa shemeji. Yule kiongozi uliokuwa unazungumza jana kwamba hana nguvu pale Simba, anaenda kupewa nguvu na ndo atakuwa top kuliko wengine wote.
Ukisoma No, kwanza katiba hiyo unayoizungumzia sasa ndio ile ya mwanzo ya 2018 kurudi nyuma kule.
Umefurahi kusikia taarifa?
Kwa sababu mwenyekiti wa klabu ya Simba ndio alikuwa ni kiongozi mkuu wa klabu. Na yeye ndio alikuwa na uwezo wa kuchagua wajumbe wake, mkurugenzi wa wanachama, sijui nani nani nani, unanielewa? Alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Lakini baada ya kutengeneza katiba mpya mwaka 2021 22, inakuja ibara ya 27 inasema atakuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi na haruhusiwi kuleta jambo lolote linalohusiana na mpira wa miguu ndani ya klabu ya Simba zaidi ya kupokea maelekezo kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi. Yeye afanyeje? Si nyoko kibisa huyo. Unamtia kwenye sanduku, ukitaka kwenda kumchukua unamfunga kiuno, unamchezea. Huyo mwenyekiti tena. Mlikuwa mnamlaumu Mangungu bure, lakini hii tunakwenda nao sasa ndio sahihi inavyotakiwa. Lakini pia tukachagua viongozi wengine hata kama wa muda wa kurudi kwenye katiba yetu ya zamani. Hizi zote hizi mpya zote tutie moto, ile ambayo tulikuwa nao nyuma ile ndio iji sasa mambo mapya.
Mbona umesema du?
Mimi nataka nifunge tukimaliza na neno langu la kufungia tu. Wanasema Mzee Masatu na Miraji wameongea jambo zuri sana. Siku zote kuna msemo unaosema, ni ndugu yangu, niseme tu Kiswahili, sizungumze Kimakonde. Vita ya watu wenye pesa au vita ya watu waliofanikiwa hawawezi kufikiria athari za watu wako chini, ambao wa chini. Kwa hiyo wale sasa hivi kina Mangungu, kina Twageni hawafikiri hawa kama walivyosema. Mimi nakwambia. Lakini sasa ndio hivyo, unakuta ni watu ambao hawana pa kwenda.
Watafanyaje?
Hawa nafasi yao sasa hivi na mwenyekiti wao ni kama nyoka anakula biskuti tu.
Nyoka anakula biskuti anakuaje?
Unaweza toka mchumu, si kama anacheza na ngoma yule. Nyoka anamtia mpaka sehemu za siri, anatoka upande wa pili kwenye suruali basi. Sasa huyu nafikiri atafanya maamuzi gani?
Chagama funga.
Kwa hiyo tutapoteza tu muda hapa, funga tu.
Chagama funga. Chagama funga. Baba, Chagama funga.
Eh bana, tuko Zanzibar kama vile ambavyo familia walihitaji tufike hapa. Tumefika Zanzibar, mimi niko na ndugu zangu wote hapa, lebo nzima iko Zanzibar, lakini nyuma ya kamera usiyemuona ni Ramadhani Micharazo. Yeye amebeba na jezi yake ya Yanga kavaa, japo tumekuja kuwasupport majirani zake Azam, lakini amekuja jezi ya Yanga. Sijajua itakuwaje, lakini kwa kifupi tuseme kwamba shukrani sana kwa wanafamilia wote ambao mmeliwezesha hili mpaka kufikia hapa, lakini hichi kinachoendelea hapa mimi nafikiri ni bora tuzungumze kwamba kuna baadhi ya viongozi timu ikifungwa.
Anacheka chooni.